Na wapendwa ambao wameokoka na mnaitwa kwa jina la Yesu, kwa sababu nyote mmemwamini Kristo. Hao ambao mmeunganika ndani ya kusikiza neno, ndiyo Paulo anawaita wapendwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ninawaonea shauku, furaha yangu na taji yangu, hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anawaambia ya kwamba ingawa mliokolewa kwa neema, hata kama nyinyi mmeitwa wapendwa, hata kama nyinyi ni madugu, lakini uko na responsibility ya kusimama imara. Haleluya. Yesu hawezi kusimama imara kwa niaba yako. Ni wewe usimame imara kwa sababu umepewa upako wa kusimama imara na Yesu. Haleluya. Nataka kutia mtu moyo. Wakati majaribu inapokuja, ni wakati wa kutumia msimamo ambao umepandwa ndani yake, ndani ya Yesu. Unasimama imara kwa knowledge, ufahamu. Knowledge ni ufahamu. Haleluya. Mtu ambaye hana ufahamu wa Biblia hawezi kusimama imara. Kila janga likikuja linafanya nini? Linampiga. Kila janga likikuja linampiga, anakimbilia mchungaji, mara anakimbilia watu wamsaidie. Lakini mtu ambaye ameimarishwa ndani ya Yesu, huyo mtu maandiko inasema ya kwamba amejengwa kwenye msingi ambao ni mwamba imara. Bwana Yesu asifiwe. Mwamba nini? Imara. Wakati mjenzi wa nyumba anapojenga nyumba, wakati mjenzi anapojenga nyumba kama hii, wakati mjenzi anapojenga nyumba kama hii, ili hii nyumba iweze kujisimamisha vizuri, anajenga msingi. Haleluya. Anajenga nini? Kama saa hizi tunataka kujenga kanisa hapa. Juzi tulikuja na mafundi hapa tukapima.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na wakaniambia kwamba pastor, hapa kuna mwamba hapa chini.
Yes.
Hautahitaji kwenda chini sana, kwa sababu ule mwamba ukipanda kanisa juu yake hapo itaweza kujisimamisha kwa sababu kuna mwamba chini yake.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mwamba ambao unaozungumziwa hapa si mwamba tu, ni Yesu.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alisema mwamba ambao wale waashi waliukataa umekuwa jiwe kuu la nini? La pembeni. Lile jiwe la pembeni ni Kristo. Hivyo basi maombi yako inapaswa kuwa na ufahamu wa huyu mwamba ni nani. Unapoomba lazima uwe na ufahamu.
Amen.
Sikiza, kuokoka ni zaidi ya kwenda kanisani.
Yes.
Kuokoka ni kuwa na ufahamu wa Kristo. Watu wengi wako kanisani lakini hawana ufahamu. Yesu akawaambia kwamba mnapotea kwa sababu mmekosa maarifa, na hivyo basi maarifa ndiyo inaitwa ufahamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So hauwezi kusimama imara kama hauna ufahamu. Hawezi. Paulo anasema hapa ya kwamba ninawaandikia na wasihi sana ndugu zangu, msimame imara katika Bwana. Msimame imara katika Bwana.
Yes.
Haijalishi utapitia nini, lakini wakati unapopitia haukai hapo. Hivyo basi kwa sababu haukai ni kwa sababu umejengwa juu ya msingi imara ambaye ni Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So kuomba kwako ni lazima kujawe na ufahamu.
Amen.
Ya huyu ambaye anaitwa mwamba ni nani? Naona ufahamu hauji kwa njia ya maombi. Wacha nikulete karibu. Ufahamu hauji kwa njia ya maombi. Hebu tuangalie kidogo. Haleluya. Ufahamu hauji kwa njia ya nini? Waefeso 3 mstari wa 2 na mpaka 4. Ikawa imesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa mnalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kwa hayo muyasomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu. Haleluya. Ufahamu hauji kwa njia ya maombi. Ufahamu unakuja kwa njia ya kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri. Mimi napenda maandiko. Hebu nirudie aya hiyo. Waefeso 3 mstari wa 2. Wacha tusome ya 3. Ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kwa hayo msomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyotanguliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho. Haleluya. Sema ufahamu. Maombi ambayo iko na upenyo ni maombi ambayo imejengwa juu ya ufahamu. Piga Yesu makofi mazuri. Umesikia vile nimesema? Mtumishi, umesikia vile nimesema? Maombi ambayo iko na upenyo ni maombi imejengwa juu ya nini? Ya ufahamu. Paulo anasema ya kwamba nilitangulia kuandikia ili muyasomapo muweze kutambua ufahamu. Hajasema wakati mnapoomba mtabue, amesema wakati mnaposoma. Bwana Yesu asifiwe. So maombi ambayo iko na upenyo imejengwa juu ya misingi ya ufahamu. Kuomba kwako ni lazima kujawe na ufahamu
Amen.
ya huyu ambaye anaitwa mwamba ni nani? Naona ufahamu hauji kwa njia ya maombi. Wacha nikulete karibu. Ufahamu hauji kwa njia ya maombi. Hebu tuangalie kidogo. Haleluya. Ufahamu hauji kwa njia ya nini? Waefeso 3 mstari wa 2 na mpaka 4. Ikawa imesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa mnalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kwa hayo muyasomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu. Haleluya. Ufahamu hauji kwa njia ya maombi. Ufahamu unakuja kwa njia ya kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri. Mimi napenda maandiko. Hebu nirudie aya hiyo. Waefeso 3 mstari wa 2. Wacha tusome ya 3. Ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kwa hayo msomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyotanguliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho. Haleluya. Sema ufahamu. Maombi ambayo iko na upenyo ni maombi ambayo imejengwa juu ya ufahamu. Piga Yesu makofi mazuri. Umesikia vile nimesema? Mtumishi, umesikia vile nimesema? Maombi ambayo iko na upenyo ni maombi imejengwa juu ya nini? Ya ufahamu. Paulo anasema ya kwamba nilitangulia kuandikia Kuandikia, ili muyasomapo muweze kutabua ufahamu. Hajasema wakati mnapoomba mtabue, amesema wakati mnaposoma. Bwana Yesu asifiwe. So maombi ambayo iko na upenyo imejengwa juu ya misingi ya ufahamu. Ita huyu ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shida tunayo kanisani ni moja. Shida ambayo tuko nayo kanisani ni moja. Tumezoea kusema amen, amen, haleluya, amen, haleluya. Anasema pia mbili kama hizi. Pia mbili. Pia mbili inamaanisha ni nne, ni 100. Bwana Yesu asifiwe. Ile microphone ndio tulikuwa tunashughulikia. Haleluya. Hebu angalia hapa. Shida tuko nayo kanisani, watu wanaomba sana bila kusoma Biblia. Bwana Moses, sijui kama unanielewa. Najua, wacha nizungumze na wewe kwa sababu tunaweza kuonana homondo kwa homondo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, watu wanachukua masaa 5 kuomba, wanachukua dakika 20 kusoma Biblia. Sijui kama umenipata. Eh? Source ya ufahamu ni kusoma Biblia. Hebu angalia, ningependezwa sana wewe uwe msomaji wa Biblia sana, kwa sababu unaposoma Biblia sana na kupata ufahamu, maombi yako itajawa na ufahamu huo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, je, unajua wakati unaposoma Biblia unaomba? Eh?
Amen.
Unajua hivyo? Hebu, hakuna mtu ambaye anasoma Biblia kama aombi. Unaomba Roho wa Mungu akufunulie Biblia unaposoma. Baba, hapa inamaanishaje? Unapoomba hivyo anakupa ufahamu. Amesema ya kwamba huu ufahamu ulifichwa, ni siri ambayo ilifichwa kwa miaka mingi, vizazi vya kale havikujua, lakini wewe umejulishwa. Sema mimi ninajua. Sema ninajua. So ukitaka maombi yako iwe na upenyo, basi ongezea ufahamu. Na nikawafundisha hapa Jumapili iliyopita ya kwamba shetani hakushindwa na Yesu baada ya siku 40 za kufunga kwa njia ya maombi, alishindwa kwa njia ya ufahamu. Shetani akampitia kwa Yesu akamwambia, si unasikia hiyo harufu? Basi kama uko na njaa fanya hii mikate kuwa mawe. Eh? Fanya.
Mawe.
Mawe yawe mikate.
Bwana Yesu asifiwe. Fanya hii nini?
Mawe.
Mawe kuwa nini?
Mkate.
Yesu akamwambiaje? Imeandikwa. Haleluya. Akaenda kwa jambo la pili akamwambia imeandikwa. Si tulisoma na nyinyi hapa. So huwezi kushinda, huwezi kusimama imara katika maombi kama hauna ufahamu wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Shida ambayo tuko nayo, tunapenda kurusha ngumi kwenye hewa. Narusha ngumi kwenye hewa. Unaamka saa 9 usiku kukamata shetani na kushika mateka. Ewe anga, nashika mateka. Unashika mateka ya pembe nne za nchi. Wewe unashika anga mateka, na unajua huku anga hii anga iko na mambo mengi. Kuna hii anga, kuna mfalme anaitwa mfalme wa anga. Yaani shetani anakuanga katika anga. So ukishika zote mateka unajiletea wewe usiku saa 9. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umelala unaanza kusikia unafukuzwa, unafanywa nini? Kumbe wewe ndio ulishika anga nini?
Mateka.
Wachana na anga. Haleluya.
Amen.
Umesikia vile nimesema? Kama Yesu hakushinda shetani pale msalabani, wewe haumwezi.
Amen.
Amen.
Nitarudia.
Amen.
Kwa sababu amen, nimesikia zile zimepata ufunuo huo ni chache. Kama Yesu hakumshinda shetani pale msalabani, wewe haumwezi kwa maombi.
Amen.
Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Maandiko inasema ya kwamba alimshinda kwa kufa kwake msalabani. Na nikawaambia hapa tulipoanza kujifundisha kuhusu maombi ya kwamba Yesu alifunga siku 40 bila kukula. Lakini hiyo haikumshinda shetani. By the way, alitokelezea baada ya siku 40 za kufunga.
Amen.
Kwa hivyo hawezi kutumia maombi kama njia ya kushinda shetani.
Yes.
Ni nani anapata ufahamu?
Amen.
Nani anapata ufahamu?
Amen.
So maombi inakusaidia kusimama imara. Wakati shetani anaguruma, anakuja, anaguruma, maandiko inaandika katika kitabu cha Peter. Peter alipopata ufahamu aliandika akasema shetani huzunguruka. Haleluya. Ni kuzunguruka. Kuzunguruka, si ndio? Anazunguruka huku huku na kule, anazunguruka. Alafu kuna mtu anatafuta mtu wa kufanya nini? Wa kufanya nini? Wakati wewe umepata ufahamu, akikuja kwako anapata, huu bwana simwezi. Anaruka kwa sababu anaona huyu bwana ako na ufahamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiza. Mungu hawezi kutenda kitu. Niliwaambia muandike hii Jumapili iliyopita, nitawaambia muandike tena. Hizo ni vitu ambavyo unapaswa kuelewa. Mungu hawezi kutenda kitu ambacho amekuambia uende katende. Amekwambia mwanangu nenda ukaponye wagonjwa, hawezi kwenda kuwaponya. Kwa hivyo basi tunapaswa kuacha kutuma Mungu akaponye wagonjwa na sisi tutoke tukawaponye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, Mungu hawezi kutenda kitu ambacho amefanya tayari. Hawezi kumwambia Yesu, hata ukiomba na kufunga siku 100, hawezi kumuomba Yesu akafe msalabani na alishakufa. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri basi. Simama imara katika maombi. Unapendezwa na kizungu katika ile aya. Kitabu tuende kitabu cha Wakolosai 4 mstari wa kwanza. Ile tumesoma, samahani, ilikuwa ni kitabu cha Wafilipi, kitabu cha Waefeso 4 mstari wa kwanza. Hii tunamaliza nao kitabu cha Wakolosai 4 mstari wa kwanza. Ninyi akina bwana, wapeni watumwa wenu yaliyo ya haki na ya adili, mkijua ya kuwa ninyi nanyi mna Bwana mbinguni. Jina kujua, mkijua ya kuwa ninyi nanyi mna Bwana. Kujua. Kujua hakuji kwa njia ya nini? Ya maombi. Kuna kuja kwa njia ya kufanya nini? Ya kusoma. Haleluya. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Pigia Yesu makofi mazuri. Paulo anawaandikia Wakolosai, anawaambia ya kwamba nyinyi wakati ambapo ninawaambia muwe wa Kristo kweli kweli ni wakati mnadumu katika maombi.
Amen.
Paulo alikuwa mfundishaji wa neema ya Kristo, lakini hakusema mtu ambaye ameokolewa kwa neema asiombe. Haleluya. Kuokolewa kwa neema haisemi ya kwamba usiombe. Hebu sikiza. Kuna vitu Yesu alifanya na kuna vitu ambazo aliacha hakufanya. Ndio, Yesu alikununua kwa gharama kubwa pale msalabani. Ni kweli Yesu alikufa msalabani. Umepata msamaha, ni kweli. Umepata neema, ni kweli. Umefanywa kuwa mwana, ni kweli. Umepatiwa utakatifu, ni kweli. Lakini Yesu hawezi kutenda kile ambacho amekwambia ukatende. Yesu hakumaliza maombi msalabani.
Amen.
Haleluya. Yesu hakumaliza nini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakumaliza nini?
Maombi msalabani.
Namba 2, sababu nataka kutamatisha. Yesu hakumaliza worship, kuabudu msalabani. Mpaka leo huwa anaabudiwa.
Amen.
Number 3, Yesu hakumaliza kutoa utoaji. Haleluya. Msalabani. Kwa sababu injili hii duniani inahitaji pesa. Haleluya. Number 4, Yesu hakumaliza ushirika. Haleluya. Hakumaliza nini? Ushirika. Kwanza Paulo aliwaandikia kanisa akawaambia ya kwamba, akawaambia wadumu katika ushirika, wasikose kukutanika kwa ajili ya ushirika. Kitabu cha Wakorintho. Haleluya. Aliwaambia wasikose kukutana kwa ajili ya ushirika. Ni katika ushirika huu tunapokutana, tunakuja tunatiana moyo. Unakuja ninakufundisha neno. Ukienda huko nje katikati ya wiki, sio wakati wa kupiga pang'ang'a, ni wakati wa kuhubiri. Haleluya. Sio wakati wa kwenda huko ukipiga pang'ang'a, huu ni wakati wa kuhubiri. It is time to preach. Ukiwa shuleni unahubiri injili ili ambayo umepokea leo. Ni wakati wa kuingia kwenye Biblia yako jioni, na wakati wowote unasoma Biblia. Siku hizi si lazima ubebe Biblia kuonekana, iko ndani ya simu. Mtu asikudanganye ati Biblia iko ndani ya simu ni ya pepo. Haleluya. Inaitwa technology. Technology si ya pepo. Na wale waliosema ni pepo, basi hata saa hii tunatumia technology hiyo hiyo kuihubiri injili mtandaoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mkijua, lazima uwe na ufahamu. Mkijua, anasema ya kwamba katika kuomba huku na shukrani. Sikiza, wakati unapopata ufahamu wa kile Yesu alikutendea, maombi yako inapunguzwa mpaka shukrani. Unaacha kuomba upewe vitu, unakuja kuleta, unakuja kwa nini? Kwa shukrani. Ndio anasema ya kwamba mkeshe mkiomba na mkitoa shukrani. Hapa anaposema kukesha hajamaanisha ukae kwa magoti. Haleluya. Hajamaanisha ukae kwa magoti ukiwa umepiga magoti ukeshe hapo ukiomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hajamaanisha kwamba msifanye kitu kila wakati ni mkae kwa maombi mkipiga magoti. Hapana, anamaanisha kwamba in your spirit iwe awake. Ndani ya rohoni uwe uko umeamuka. Haleluya. Najua kuna watu wanafikiria, na by the way, jina mkesha ilitoka hapo. Napenda kesha, si ndio? Hata mimi napenda kesha sana. Ni wangapi wanapenda kesha? Haleluya. Pia napenda kesha. Ai, kuna wengine hawapendi kesha hapa. Hebu nione ni wangapi wanapenda kesha. Unajua government ikirudisha tutakuwa na kesha kila mwezi, tutakuwa na kesha ya worship nzuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapiga injili mpaka saa 7, saa 9. Tunaabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikiza, hiyo sio ile Paulo alimaanisha. Wakati alisema mkeshe mkiomba, hakumaanisha tukae tukiomba usiku mzima. Mkesha ule inakusaidia tu wewe, inakusaidia kukua na njia ya kuomba. Haleluya. Ni katika njia hiyo tunapokuja kwa mkesha, unajifundisha kuimba, unajifundisha kuomba, unajifundisha kusimama imara katika neno ambalo umepata ufahamu kwalo. You exercise your authority through prayer. Unafanyisha kazi mamlaka yako katika maombi. Haleluya. Sema mimi nitafanyisha mamlaka yangu kazi. Anamaliza kwa kusema hivi: mkituombea na sisi pia kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake tulinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake mmefungwa, ili nidhihirishe kama inipasavyo kunena. 5. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Tuenende kwa njia gani? Tuende kwa njia gani? Kuna kitu mtu wa Mungu aliniambia hapa asubuhi, lakini sitaki kusema hapa, lakini Wakati tunapoenda nje kuhubiri Injili, unapaswa kuapply hekima. Haleluya. Angalia, anasema muenende kwa hekima mkikomboa nini? Ukienda kwa crusade, ukiona watu hawataki kuja kwa viti, usiwasurutishe. Haleluya. Tumia hekima. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaenda crusade saa 8? Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu hataki kukaa kwa kiti, usianze kumwambia ana pepo. Wewe uko na pepo unakaa mbali, njoo hapa, wewe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maandiko imesema we apply what? Wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maanake tuna kitu inaitwa kipasa sauti. Kipasa sauti inasaidia mtu yeyote anaweza kusikiza neno akiwa mahali popote. Hao mumemalizana na hao, mumalizane na hao alafu mrudi huku. Haleluya. Haleluya. Chani Paulo anasema mkiomba muombe nyinyi tupewe utterance, tupewe mdomo wetu upatiwe kunena ufunuo wa Kristo. So tunapoomba jiombee wakati tunapoingia kwenye crusade na door to door, kwa sababu hivi karibuni nataka nichague timu ya kuingia door to door. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nichague timu, hallelujah, ya kuingia door to door, niwatengenezee uniform for free ya t-shirt imeandikwa vizuri door to door. Nilikuwa na huo mpango lakini wengine wakaenda shuleni. Door to door. Hallelujah. Tunapoingia door to door, una apply wisdom. You apply what? Wisdom. In this church, nataka tuingie door to door. I want us to become soul winners. And there is two ways to win souls. Number one, you pray for the mission. Number two, you go to win the soul. Hallelujah. Maombi peke yake haiwezi kuokoa mtu. Tunahitaji tuwaombee wapate kusikia na tuende tuwahubirie wasikie, alafu wafanye uamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatuwezi kukaa hapa tunawaombea waokoke, tunawaombea waokoke na hatutoki. Sasa wataokoka vipi na hawasikii Injili? In 3 years coming, I want us tukiwa na anniversary ya 3 hapa, na nyinyi mtaona. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mwenyewe mtafanya nini? Mtaona. Na waombea mpate utterance. Mpate utterance. Utterance ni nini? Paulo anasema na uniombee. Hebu sikia, Paulo anaandikia kanisa la Wakolosai, anawaambia wamuombee. Hivyo hivyo basi wapendwa, si vile huwa ninawaombea na mimi muwe mnaniombea. Hebu nione ni wangapi huwa wananiombea jamani. Ni wangapi wamenikumbuka katikati ya wiki wakasema mchungaji mbariki, mchungaji namuombea. Ni wangapi ambao wameniombea wiki hii? Wiki hii usiongee uongo. Ni wangapi wameniombea? Paulo ametuma barua akawaambia Wakolosai, kanisa la Kolosai, na mniombee mimi nipate utterance. So kuanzia leo naomba maombi yenu mniombee. Haleluya. Ninapoingia kwa crusade nikichukua microphone, Mungu atoe ufunuo kwa njia ya ustadi na watu wasikie. Haleluya. Namba 2, tuwaombee watu ambao wanaandaliwa kwa ajili ya kusikia Injili, ili wakisikia washawishike na Mungu awaokoe. Haleluya. Maombi iliyo na mguzo ni maombi ambayo imejengwa juu ya ufunuo. Maombi iliyo na mguzo ni maombi ambayo unaombea watu wengine. Si niliwaambia hapa Jumapili, unaombea watu wengine. Usijiweke sana kwa maombi yako kila wakati. Tunaita selfish prayer. When you pray for other, wakati unapoombea watu wengine, ile maombi inakuwa kama ni wewe unajiombea. Haleluya. Tusimame. Wangapi wameelewa kitu kuhusu maombi?